Sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa maelekezo mahususi kwa ajili ya kupambana na madawa ya kulevya katika mkoa wa Tanga, lakini kupambana na magendo, kupambana na wahamiaji haramu na biashara haramu ya binadamu. Lakini nichukue nafasi hii kulipongeza Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga chini ya RPC Sofia Jongo na timu yake nzima. Afisa upelelezi wa mkoa wamefanya kazi nzuri. Tangu nifike hapa nipa ushirikiano mzuri na matunda ndio yameanza kuonekana kama haya. Wito wangu kwa Jeshi la Polisi, muendelee kunipa ushirikiano kama huu mlionipa huu, ili muwashangaze wale ambao walikuwa wajua hayawezekani kama haya yaliwezekana. Waendelee na taratibu hizo hizo, kwamba na haya ndio yanamfariji Mheshimiwa Rais kuona kwamba kweli nina jeshi ambalo lilikuwa imara, linafanya kazi yake vizuri, na mmemuelewa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliposema kwamba Jeshi la Polisi mjitathmini, na kweli Jeshi la Polisi Tanga wamejitathmini, kamati ya ulinzi na usalama tumejitathmini, tumefanya kazi nzuri sana. Tatu, pia niwapongeze kamati nzima ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Tanga kwa kazi nzuri na ushauri wao na maelekezo yao wanaonipa. Kwa kweli niendelea kupewa ushirikiano, na mimi niwaambie kwamba kila ushauri mnaonipa nitauzingatia, kwa sababu nyinyi ndi washauri wangu wakuu katika mambo haya ya usalama na mambo ya ulinzi. Kwa hiyo serikali, kama mimi mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, tutawapa msaada wote na tutaunga mkono kwa jitihada zote ili mtimize wajibu wenu wa kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo endeleeni kuchapa kazi, sisi tuko nyuma yetu. Nawashukuru sana kwa ushirikiano, lakini hasa kwa hili ambalo kamata madawa kulevya hii mirungi kilo 430, lakini hasa lile kubwa kukamata lile boti, lile jahazi ambalo lilibeba vitenge mabalo 170 zenye doti zaidi ya 16,000 ambayo mpaka leo hatujapata thamani, lakini tutaipata baada ya yule yenyewe kufika. Lakini lengo langu, mmejibu malalamiko na hoja za wananchi kwa vitendo, kwa sababu wananchi siku zote walikuwa wanasema kwamba tunashughulika na vidagaa, hatushughuliki na mapapa. Jeshi la Polisi Tanga mmewathibitisha wananchi wa mkoa wa Tanga, mmeanza kushughulika na mapapa. Na imani yangu na imani ya Mheshimiwa Rais, mapapa yote ya madawa kulevya, mapapa yote ya magendo, mapapa yote wa wahamiaji haramu wanaofanya biashara hiyo, tutawatia nguvuni muda sio mrefu. Nina imani na nyinyi, endeleeni. Mwisho sio kwa umuhimu, huyu tuliokamata mzigo huu mirungi, yani nyuma ya nyumba yake, lazima atiwe nguvuni kesho, kwa sababu siku zote kama jeshi la polisi tunapofanya kazi, ikiwa pikipiki imeibiwa kwenye kijiwe kile, tunaenda kuchukua mtaa mzima tunaweka ndani. Tukikuta wazurulaji, tunaenda kukamata mtaa mzima. Mtu akikutwa na maiti nje au ndani ya nyumba yake, tunakamata familia nzima. Sasa huyu tumekamata mirungi kwenye nyumba yake nyuma, yani hamna sababu yoyote yeye asisaidie serikali, asisaidie jeshi la polisi kutuambia mzigo huu umefikaje nyumbani kwake na wahusika kina nani. Na ukizingatia taarifa alizokuwa nazo, huyu ambaye nyumba yake imekutwa kwa mzigo huu ni miongoni mwa watu tunawatafuta muda mrefu kwa biashara ya mihadarati kama hii. Sasa leo tumekuta kidhibiti kwenye nyumba yake nyuma, tusitafute kisingizio chochote cha kumtolea huyu. Kesho mwambie RPC nataka kwamba atiwe nguvuni, nitakuja kumkagua mimi hapa. Hanijui kwa sura, simjui kwa sura, tutaonana kesho. Nakushukuru.